What's up you good people? Mambo vipi? Karibu tena kwenye episode nyingine ya The Queen Gee Podcast, na mimi hapa ni wako mtiifu Queen to the G. Karibu tena kwenye episode nyingine wiki hii hapa. Na kushukuru sana wewe ambaye umeendelea kusikiliza The Queen Gee Podcast, The Wealth Building Podcast. Mahali hapa tunazungumzia masuala mazima ya namna ya kujenga utajiri. Na utajiri tunaozungumzia hapa, by the way, sio tu utajiri wa fedha, utajiri wa maisha yako ya kiroho, maisha yako ya kifedha, maisha yako physical, kila eneo kwenye maisha you need to be wealthy. Unahitaji kuwa wealthy wapo hapa duniani kwenye kila eneo kwenye maisha. Make it your mission, kama ambavyo ni mission yetu sote, to be wealthy, to be wealthy health wise, financially, lakini pia physically and most importantly spiritually. So mahali hapa tunafundishana au tunakumbushana yale ambayo walisahau kutufundisha shule: uwekezaji, kuweka akiba, masuala mazima ya fedha na mambo mengine kama hayo. Kama bado hujatufollow on Instagram, hakikisha kutufollow at Queen Gee Podcast. Leo kwenye The Queen Gee Podcast tunakwenda kuangalia mikopo. Mikopo ni nini? Mikopo ambayo inapelekea wewe sasa kusema niko kwenye madeni. Mikopo ni financial tool. Ni financial tool. Ni sijui nisemeje, lakini ni financial tool ambayo watu wanaitumia kuachieve malengo yao, kufikia malengo yao. Tunatumia mikopo kufikia malengo yetu mara nyingi. So malengo yanaweza kuwa kujenga, yanaweza kuwa hata kununua nyumba, kununua kiwanja, kununua gari, kusoma, hivyo kulipia watoto ada. Malengo, haya ni malengo. So tunatumia mikopo kama financial tool ya kufikia malengo yote haya. Kusafiri. Unaweza ukaamua unataka zako kusafiri, ukachukua mkopo ukasafiri. Unataka kuoa, ukachukua mkopo ukaoa. Na vitu kama hivyo. So now mikopo tumeona kwamba ni financial tool ya kufikia malengo yetu. So maana yake ni kwamba kama financial tool ina aina mbili. Kuna mikopo mibaya na mikopo mizuri. So wengi tumekuwa tukisumbuliwa na mikopo mibaya ambayo kwa namna moja ama nyingine tuliingia ndani yake kwa kujua au kutokujua kwamba ni mibaya, na mwisho inatutesa na kututesa. So leo tutaangalia hizi aina mbili za mikopo, mikopo mibaya na mikopo mizuri. Tutaangalia na mifano yake. Tulishazungumzia namna ya kutoka kwenye madeni, unapaswa kwenda kusikiliza hiyo episode tulishaizungumzia, lakini hatukuwa tumezungumzia aina za mikopo. Ndio leo tunaizungumzia. Unaweza ukawa unataka kukopa, lakini kwa sababu umesikia story ya mikopo basi unaogopa. Unaogopa madeni, umeona yanavyowatesa watu, unaogopa, hutaki kukumbwa na hiyo hadha ya mateso. Lakini je, unavyotaka kuingia kwenye hayo madeni, mkopo wako unaotaka kuchukua ni mzuri au mbaya? So to define, tuangalie mikopo mizuri ni ipi. Mikopo mizuri ni mikopo ambayo unaitumia kufinance, au unaitumia kwenye vitu au jambo ambalo lina tendency ya kuongezeka thamani au jambo ambalo litakuingizia kipato. Narudia tena. Mikopo mizuri ni ile ambayo unachukua kwa ajili ya kuipeleka kwenye kitu ambacho kinaongezeka thamani na au kinaingiza fedha. Mfano, biashara. Kama unachukua fedha kwa ajili ya kwenda kuanza biashara, mara nyingi hawashauri sana, lakini endapo unachukua kwa sababu hiyo, basi huo unaweza kuwa mkopo mzuri kwa sababu unaenda kupeleka kwenye kitu ambacho kitakuingizia fedha. Lakini pia huenda unachukua mkopo kwa ajili ya kununua ardhi. Ardhi inapanda thamani kila leo, kwa hivyo huo unaweza kuwa ni mkopo mzuri.
Kwa hiyo fedha ambayo unachukua kama mkopo kwa ajili ya kupeleka kwenye kitu ambacho kinakuingizia fedha, au unaenda labda kuendeleza biashara yako, unataka kuexpand, maanake unaingiza fedha, au kwenye vitu ambavyo vinaongezeka thamani kila leo, huo ni mkopo mzuri. Maanake sasa mkopo mbaya ni ule mkopo unaochukua kupeleka kwenye vitu ambavyo havikuingizii fedha na haviongezeki thamani. Mfano, kuchukua mkopo kwenda kufanya harusi, kuchukua mkopo kwenda vacation, kuchukua mkopo kufanyaje? Malizia mwenyewe hapo mfano. Malizia, kuchukua mkopo kununua nguo, kuchukua mkopo kununua gari, gari ya kutembelea binafsi, sio gari ya kuingi. Kuchukua mkopo na kununua gari ya biashara iko ni kitu kingine. Hii ni gari ya biashara inaingiza fedha. Hiyo sasa hiyo inakuwa ni asset kwa sababu inaingiza fedha. Lakini kuchukua mkopo na kwenda kununua gari yako binafsi ya kutembelea, huo sio mkopo mzuri. That's mkopo mbaya. Kwa hiyo kama upo sasa hivi unafikiria zako kwenda kuchukua mkopo, angalia unaenda kuchukua mkopo kwa lengo lipi. Hilo lengo lako ndo litaamua kama mkopo huo unaotaka kuchukua ni mkopo mzuri au ni mkopo mbaya. Mfano mwingine wa mikopo mibaya ni mikopo ambayo pia ina riba kubwa. Mkopo ukishakuwa na riba kubwa, unakuta kuna watu wanachukua mikopo hii ya watu binafsi ina riba ya asilimia 30, my friend. 30%. Sasa hapo kwa kweli unajimaliza mwenyewe. That's mkopo huo ni mkopo mbaya 101. Haijalishi unaenda kupanua biashara yako, unaenda kuanza biashara, unaenda na muda mwingine unaikiwa muda mfupi kwamba tunataka urudishe hela yetu ndani ya miezi 6 kwa riba ya asilimia 30. Huko mwisho wa siku lazima uje uone kama mikopo ni kitu kibaya, uidharau, uichukie na uiseme vibaya, lakini kumbe tu hukuwa umefahamu zaidi na hukuwa umepiga hesabu zako vizuri. Kwa hiyo kwa machache hayo ndio tulotaka kuangalia wiki hii hapa, kwamba mikopo inaweza kuwa mizuri na mikopo inaweza kuwa mibaya, inategemeana tu na unaenda kufanyia nini. Inategemeana na unaenda kufanyia nini. Hakunaga pesa mbaya, swala ni kwamba unafanyia nini na hiyo pesa. So kama uko kwenye process ya kuchukua mkopo, jifikirishe mara mbili mbili kabla hujaamua kuingia kwenye huo mkopo kwamba lengo ni nini. Kama lengo sio kuingiza fedha, au lengo sio kupeleka kwenye kitu ambacho kinaongezeka thamani, unless ni emergency, achana nayo. Unless ni emergency kabisa kabisa, achana nayo. Lakini mikopo ni mizuri na vile vile ni mibaya, kama nilivyotangulia kusema ni kwamba inategemeana na nini unaenda kufanya nayo. Nimependa tu nikukumbushe hilo kwenye episode ya leo ya The Queen Gee Podcast. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Asante kwa kusikiliza. Unaweza kutuachia maoni yako kwamba unaonaje, wewe umewahi kuingia kwenye mikopo? Unaonaje wewe experience yako na mikopo? Unaweza kusemeje, imekusaidia au imekurudisha nyuma? Na kama imekurudisha nyuma, wakati unakopa ulikuwa unajua kwamba ni mkopo mzuri au ni mkopo mbaya? Let me know, share na mimi mawazo yako, na mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.